Kura ya Kenya wakati imeanza kupigwa bila wizi mwingi, Kenya imekuwa divided mara mbili kwa kura. Kura ya Kenya. Ukitazama wakati wa Kibaki, Kibaki alishinda yule mtu alipingana naye kura na 300,000 tu, especially kura ya mwisho. Kura ya kwanza walikuwa pamoja, Kenya ikapiga kama Kenya moja na tukaendelea sana. Hata Thika Road ile mnasema kila siku Thika Road ni kama hakuna ingine imejengwa tena, ilijengwa wakati huo. Unasema Thika Road, Thika Road. Sasa zimejengwa hata za ghorofa siko huko Uhuru Highway na zingine hata huku zinakuja na nini na nini. Anyway, ilijengwa wakati huo, wakati tulipiga kura tukiwa Kenya moja, hatukuwa tumegawanywa. Lakini hapo mbeleni pia kulikuwa na hiyo mgawanyiko, na kila wakati mashinda. Kura ya President Uhuru na mpinzani wake ilikuwa hivyo hivyo, karibu nusu ya Wakenya inapiga pande ile, nusu ingine pande hii. Sasa handshake ni ya kujaribu kushikanisha Kenya iwe moja. Na wale mnafikiria hawana kura mtashangaa. Kozi itakuwa tu ya kuongezea kidogo. Ile iko huko. Ile kanyama ya kuteremusha kilo. Hiyo nusu ingine iongezwe. Vile nini ilikuwa namna hii inakuanga hivi. Hiyo weight sasa ifanye hivi. Kwa sababu itakuwa kura ya kitaifa, itakuwa kura ya one area. Sawa sawa. Lakini sio hiyo, sio muhimu sana. Ile muhimu ni hii, tunasema tuhakikishe vile tunapiga, tumehakikisha wale wanachukulia hapo kuenda mbele si watu wa kuharibu, ni watu wa kuhakikisha hii mabadiliko inaendelea, ndio wakulima wa chai, wa kahawa, wa maziwa, wa mahindi na wale wengine wote waweze kuendelea kunufaika. Sawa sawa. Mimi sina mengine, asanteni. Mungu awabariki.